Mwendelezo wa mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa ndani ya Marekani, watu wanakuambia USA. Diamond tunaelewa kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimempeleka Marekani ni kuhakikisha albamu yake ambayo anaiandaa sasa hivi inakuwa albamu kubwa sana, kutokana na vile ambavyo watu wanaona kwenye Instagram, lakini pia kwenye baadhi ya page tofauti tofauti za Instagram ambazo zinaonyesha mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa na mastaa wakubwa ambao wamefanya mambo makubwa sana ndani ya Marekani. Lakini leo tumeona Diamond Platnumz ameposti picha kwenye page yake ya Instagram akiwa na star mkubwa ambaye ameitikisa karibia dunia nzima, star ambaye anafanya miondoko ya hip hop. Hapa namzungumzia Snoop Dogg, mmoja kati ya msanii mkubwa ambaye anaheshimika sana Marekani kutokana na career yake ya mziki kuifanya kwa ukubwa zaidi. Ni dhahiri kwamba kuna kazi ambayo wawili hawa wanashirikiana, kwa sababu tunaona kwamba mazingira ya studio, lakini pia tunaona Snoop Dogg akiwa amekalia kwenye kiti kile cha studio na Diamond Platnumz akiwa yuko hapo. Kwa hiyo tunaashiria kwamba kuna kazi kubwa ambayo itatokea kwa wawili hawa, Diamond na Snoop Dogg. Kwa mara nyingine tena tumeona kwamba juzi kati tumeona Diamond akiwa ameposti picha na baadhi ya mastaa mbalimbali wa Marekani. Tumeona picha ambayo ameposti akiwa na Akon, mmoja kati ya star mkubwa wa Marekani, lakini ni Mwafrika ambaye amewahi kulishika soko la mziki karibia duniani kote. Mmoja kati ya star mwingine wa Marekani ambaye Diamond alionekana naye katika picha za pamoja ni star mwingine wa miondoko ya hip hop kutoka Marekani. Hapa namzungumzia Wiz Khalifa. Ni picha ambazo zilizua gumzo sana na kila mmoja akizungumza kwa aina yake, kwa sababu Wiz Khalifa ni mmoja kati ya star mkubwa sana ambaye amefanya vitu vikubwa sana katika industry ya mziki wa hip hop duniani. Hata ukiingia kwenye page ya Instagram ya Wiz Khalifa ukitaka kuelewa kwamba ni mmoja kati ya star mkubwa sana, utaona vile followers wake vile ambavyo wako wengi sana, followers milioni 33. Hii ni kitu ambacho Diamond anaenda kutengeneza tena historia kubwa sana ya kufanya pengine kazi na msanii mkubwa ambaye amemzidi mbali sana. Kwenye mashabiki kwenye Instagram, Diamond ana followers milioni 12, Wiz Khalifa ana followers milioni 33. Kwa hiyo unaweza kuona ni aina gani ambayo Diamond anafanya kazi na watu wakubwa sasa hivi. Tunajua kwamba alidokezea hapa karibuni kwamba kwa asilimia kubwa sana albamu yake ambayo inafuata itaandaliwa na moja kati ya producer mkubwa sana ambaye amewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa wakina Jay-Z na wasanii wengi wa Marekani ambao wamepata nafasi ya kusikilizwa kote duniani. Hapa namzungumzia Swizz Beatz, ni mmoja kati ya producer ambaye ni mume wa mwanamuziki wa Marekani, namzungumzia Alicia Keys. Kwa hiyo tutegemee kuona pia kutakuwa na kazi pengine kati ya Diamond Platnumz na Alicia Keys. Lakini juzi kati pia tulishuhudia kumuona Diamond akiwa anaongea kwenye video call na manager, ni mmoja kati ya posta ambaye aliposti pia kwenye Instagram. Huyu ni manager wa Kanye West, mmoja kati ya mkali wa hip hop ambaye sasa hivi bado ni wa moto na anafanya vitu vikubwa sana mpaka sasa hivi, kuingia kwenye matuzo mbalimbali, lakini pia na kuchukua tuzo kubwa za mziki duniani, yani mabiti, ma Grammy Awards huwa anachukuaga. Lakini wakina Busta Rhymes pia ni mmoja kati ya mastaa ambao Diamond amekutana nao, lakini pia tuliona clip Busta Rhymes akisema kwamba Diamond ni Michael Jackson wa Afrika. Hii ni moja kati ya heshima kubwa ambayo Diamond Platnumz amepewa tangu afike Marekani. Tumeona kina Busta wakiwa wanamzungumzia kama ni msanii ambaye sasa hivi wa kutazamwa sana ama msanii mkubwa wa Afrika. Unajua Marekani wakikufananisha na Michael Jackson, unajua wewe ni mtu hatari sana. Kwa hiyo kitendo cha Busta Rhymes kumtambulisha Diamond Platnumz kama yeye ni Michael Jackson wa Afrika ilikuwa ni kitendo kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz ameheshimika, yani design kitu kama hiyo. Lakini watu tunategemea kuona album kubwa kwa sababu mastaa wengi ambao tunawaona Diamond anawaposti kwenye page yake ya Instagram, tunategemea kuona labda pengine katika watu hao ambao wapo mundani kutakuwa na asilimia kubwa ambao wanaweza kushiriki kwenye album ya Diamond Platnumz. Ndani namzungumzia Wiz Khalifa, namzungumzia Snoop Dogg, namzungumzia Busta Rhymes, lakini kuna za chini chini ambaye kuna dada mmoja ambaye ni wa moto sana sasa hivi ambaye pengine tuna za chini chini tunaambiwa anaweza akawepo.
Katika album mpya ya Diamond Platnumz. Hapa ni nani? Ukiangalia wadada ambao wako moto sasa hivi Marekani ambao wanafanya vizuri wanaimba, unaweza kumzungumzia kwa haraka haraka Rihanna. Kwa hiyo inasemekana kama hicho kitu kipo hapo. Lakini pia tunaambiwa kwamba kuna chini chini tena nyingine kwamba Diamond Platnumz na Lil Wayne, mmoja kati ya vitu ambavyo pia vipo vya moto sana, kwa sababu imeanza kudokezewa kitambo kati ya Diamond na Lil Wayne. Hii ni mwendelezo ambao tunaona Diamond and Mastaa kibao Marekani ile kinyamwezi mpaka sasa hivi Diamond anamaliza karibuni wiki ya pili, lakini pia hata jana tuliona akiwa ameposti picha kwenye peji yake ya Instagram akiwa na star mwanamuziki mkubwa sana kutoka India ambaye anafanya kazi kubwa sana ambayo zinaeleweka sana hapa. Ni huyu anajulikana kama Digidos, jina lake jamani la Kihindi Digidosa. Ni moja kati ya msanii ambaye amefanya kazi na kina Rihanna, lakini pia ni kazi ambazo zimeenda sana. Mwanamuziki wa India, lakini amefanya kazi kubwa na wasanii wa Marekani, lakini pia zikawa ni kazi ambazo zimetazamwa sana sana na watu wengi duniani. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwenye albamu yake mpya na mastaa ambao anaendelea kuwaona tukiwaposti kwenye picha. Watu wengi tumezoea kwamba Diamond haposti mtu hivi hivi. Diamond anaposti mtu ujue kuna jambo. Ukiona kaposti na Snoop Dogg ujue labda pengine kuna jambo ambalo linataka kutokea kati yake yeye na Snoop Dogg. Ukiona kaposti picha na kina Akon, wakina Busta Rhymes, wakina Wiz Khalifa, ujue hapo kuna jambo ambalo linatokea hivi kwenye albamu yake ambayo Diamond anaiandaa hapo. Sasa hivi tunaona vitu kama hivyo, lakini ukumbuke moja kati ya kitu ambacho Diamond anakiwekea target kubwa sana ni tuzo kubwa. Unajua Diamond kwa Afrika ameshachukua tuzo nyingi sana. Sasa kuna zile tuzo ambazo zina kuwa na heshima kubwa duniani, tuzo kama za BET Awards, lakini pia tuzo za Grammy, kitu kama hicho ni moja kati ya kitu ambacho Diamond anakiwekea target. Pengine album ambayo anaiandaa sasa hivi inaweza ikamfanya mwakani akaingia kwenye tuzo hizo ambazo yeye kwa muda mrefu amekuwa akiingia kwenye nomination, lakini amekuwa hapati bahati ya kuzichukua. Labda pengine tuone Diamond Platnumz ataweza kuingia kwenye tuzo hizo kwa mara nyingine tena na kuibuka mmojawapo wa tuzo hizo kubwa duniani ambazo wa Nigeria kwa Afrika ndo wamekuwa mara kwa mara wakizichukua, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, Mabeti ndo mara nyingi huwa wanazichukua sana sana. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Diamond kama kastuka hivi kwamba hapana ese, moja mimi niende nikakae huko huko nihakikishe kila kitu kinaenda poa. Hizi ni moja kati ya update ambazo nimekuletea ambazo zinahusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia na mwendelezo wake mzima na anavyotililisha hizo picha huko Instagram. Unaweza ukaacha comment yako hapo. Unahisi ni kitu gani ambacho Diamond anakitazama kwenye albamu yake? Unahisi kuna kitu gani ambacho Diamond amedhamiria kwenye albamu yake? Mastaa wengi wa Marekani, tumeona mastaa hata star kutoka India, like design kitu kama hiyo. Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi Tz. Asante.